Tukuulize maswali technical sasa. Umesema Simba wali dominate miaka 4, hao wenzao wakapambana wakafika pale. Mashabiki wa Simba wanataka kuambia kwa miaka 4 imewatosha. Wao lengo lao hii timu itawale tu kama Bayern Munich. Iende miaka 9, miaka 10, sio tatizo kwenye mchezo wa mpira wa miguu. Kwa nini wewe unasema kwamba miaka 4 wasilaumu mwaka wa 5 kwa kukosa ubingwa?
Inamaanisha kwamba yani huu ni mwaka wa 4, right? Wanachopaswa kukiongeza ni nguvu na jitihada, kwa sababu kuna ups and down katika maisha.
Kuna nini?
Kuna ups and downs. Yani kwamba katika maisha huwaga wanasema kwenye principle ya DNA ya mafanikio ya clubs ni kama miaka 5. Yani klabu yote, fuatilia klabu nyingi duniani. Yani miaka 5 alafu itaanza upya. Sasa katika vitu ambavyo timu tunazisifia sio kwenye ku retain, ni kwenye ku recover. Yani tukitaka kujua ubora wa timu, yani pale ambapo kuna changamoto, namna ambavyo mtaweza kucounter kutoka katika ile downfall mliokuwa nayo.
Punguza kizungu mchambuzi.
Yani pale kwenye poromoko.
DNA ni nini?
Si umeelewa? Ndio kwa maana kwamba tunapimaje ubora wa paa ni wakati mvua inanyesha. Kwa hiyo tunataka kupima sasa hivi ubora wa Simba katika changamoto hizi ngumu. Kwa hiyo wanahitaji nini? Wanahitaji backup ya mashabiki. Si ndio?
Sawa, hilo paa nazungumzia la nani kaka?
La Simba.
Kwako hapo.
Kwa nafikiri kwa maoni yangu mimi Simba wanapaswa kuwa watulivu katika wakati huu na kuamini kwamba wapinzani wao wamejitahidi, wamefika walipo. Wao wanachopaswa kukifanya ni kuprove, yani kuisukuma zaidi timu izidi kwenda juu na sio kuanza kumtafuta mchawi kwamba oh, sijui huyu kafanya hiki kafanya hiki, kwa sababu hata kipindi hiko ambacho walikuwa vizuri bado kuna mistakes zilitokea. Unakumbuka kuna msimu Simba alitoka kwenye robo finali akaja kwenye hatua ya kwanza akatolewa.
Sikumbuki.
Wakatolewa na Red Songo, nakukumbusha ndugu afisa habari. Msimu uliofuata waliweza kufanya nini? Kuja wakafika mpaka robo finali. Kwa hiyo inawezekana hata msimu huu inawezekana tu ni sehemu ambayo msimu uliopita wali drop. Msimu huu wanaweza kawa muonekana wameanza vibaya, lakini still wakamanage kwa sababu ni mechi za wanaume kwa wanaume. Kwa hiyo tutegemee kwamba maybe msimu huu wanaweza wakarejea katika ubora wao, ndugu afisa habari.
Na pia inavyosemekana mavaa miwani yote kuwa ni shida.
No, tofauti yangu mimi na yeye, mimi nilikuwa Misri, yeye alikuwa hapa.
Na ulichoenda Misri.
Tunamwacha, tuondoke.
Ngoja, ndio hicho ambacho mmetuletea leo.
Yeah.
Simepokaa.
Of course umeona kwa sababu
Waliokaa Afrika si umeona, lakini wala kuongeza.
No, wale
Baadhi ya mashabiki wengi sana wa Simba jana walimkataa Dejan kwa mechi mbili tu. Hivi Priva, wewe mchambuzi nguli, naweza kusema hapa Tanzania, hivi ni sahihi kumchambua mchezaji kwa mechi mbili?
Kuna mimi labda kwa uelewa wangu mdogo kuna vitu vitatu vya kumwangalia mchezaji. Kuna kuangalia mwambie asiniache mwanangu. Ali Kamwe asiniache. Sawa. Kuna vitu vya kuangalia. Cha kwanza, mchezaji huwa unaangalia ball control. Si ndio? Baada ya kuangalia ball control, kwa maana anaweza kucontrol mpira. Mazungumzo yapo. Cha kwanza hicho. Ni kama lugha. Unajua kuna yule mtu akiongea Kiingereza ana flow. Lakini inawezekana grammar anakosea, lakini ana flow. Hang'ating'ati, yani end end haziko nyingi. Vile vile kwa mchezaji. Mchezaji anavyopokea mpira kuna mambo mawili, kuna wakati akiwa na mpira na wakati hana mpira. Yule kuna mchezaji kwa mfano Dejan imekuwa ngumu sana kumhukumu wakati akiwa na mpira kwa sababu muda mwingi hajawa na mpira. Muda mwingi Dejan amekuwa anatengeneza mazingira ya kupata mpira. Na ndicho kitu ambacho kwangu mimi kimenifanya naamini ni mchezaji mzuri. Kwa maana ya agility yake ya kutengeneza space, umeelewa? Kuna mtu anaweza akachora ramani lakini hawezi kutengeneza ule msingi. Kwa haraka haraka anaonekana ni mtu mzuri kuchora zile ramani kwamba alete mpira eneo hili. Lakini ni ushamba tu wa mashabiki wetu wa mpira kwamba wao wanaamini mchezaji akianza game ya kwanza lazima afunge au lazima aoneshe mbwembwe. Haiwezekani hivyo. Ni hata darasani kuna mwanafunzi anachukua muda kuelewa. Kuna mfano mtu kama Ali Kamwe darasani, yeye mwalimu alikuwa akifundisha tu sasa hiyo ameelewa. Umeelewa? Alafu kuna George Ambangile yeye mpaka kapige kisomo labda. Nimetoa tu mfano. Inawezekana pia ikawa kweli by the way.
Na kwa kipara kile ndio.
Alafu kuna mimi ambaye naweza nikasikia afu sisomi na naelewa. Kwa hiyo kuna wachezaji huwa wanahitaji muda. Kwa Dejan pia anahitaji muda. Mazingira yake tofauti, anakuja sehemu ambayo pengine hajawahi kula ugali, hajawahi kula wali, hajawahi kuishi maisha haya. Kwa hiyo anakuja kukutana na vitu tofauti tofauti. Kwa hiyo nafikiri tumpe muda, tumpe muda. Brother alikuwa anaomba lift. Alikuwa anaomba lift.
Sasa Watanzania wajue kabisa, sema naomba lift kwenye gari ipi? Sasa kwa naomba lift ukajua mimi naendesha viti. Sema naomba lift kwenye gari yako hii na hii.
Naomba gari kwenye ile IST yako pale.
Unaomba gari, unaomba lift.
Naomba gari tena. Maliza interview.
Kwa hiyo kwa kimsingi naweza nikasema tumpe muda, amekuja mazingira tofauti, anakutana na watu tofauti, hana rafiki hapa kabisa. Ndio kwanza amekuja kutafuta marafiki. Kwa hiyo anasema always kuku mgeni huwa hakosi kamba mguuni. Inawezekana hajafunga, ameingia dakika 15 pekee hazitoshi. Na haka kaushamba hakaja kwa Dejan. Hata kuna wenzenu nimewambia pia. Kuna kaushamba na kaona kanaendelea hivi sasa kakumlaumu Matola. Yaani kana discouragement ya kipuuzi sana. Yani I don't like it. Sipendi vitu kama hivyo kwa sababu wakati Matola akiwa anapata mafanikio na Sven, watu walikuwa wanamsifia Sven. Alipata Matola na Aussems alikuwepo, eh? Alikuwepo na Aussems, mafanikio aliyapata. Alisifiwa Aussems. Akapata mafanikio na kocha aliotoka Gomez.
Gomez.
Lakini hakusifiwa. Timu iliposuasua Matola ameyeyusha bana. Sasa unajiuliza mbona wakati wa mafanikio Matola hazungumzi? Lakini timu inapokuwa na changamoto tunaanza kumtafuta Matola. Hoja eti kwa nini makocha anakuja anaondoka, yeye bado yupo. Kwa hiyo kimsingi nafikiri hizo mentality zinaweza zika discourage hata benchi la ufundi, lika discourage hata mwenendo wa timu. Kwa nafikiri miongoni mwa vitu ambavyo wanahitaji ni utulivu katika kipindi kama hiki na kuendelea kuamini, kwa sababu mimi naamini Matola ni linki nzuri kwa kocha yote mgeni, kwa sababu anaijua timu, anaijua ligi, anajua wachezaji, ana experience ya hapa. Kwa nafikiri Matola, Dejan, nilitegemea mashabiki wa Simba ndo walipaswa kuwa watu wa kwanza kumlinda zaidi kuliko kutengeneza lawama.
Okay.
Simba wanapaswa kujua kitu kimoja. Kwa miaka 4 ni kama ilivyokuwa kwa Ali Kamwe. Kwa miaka 4 Simba walikuwa katika ubora, walijitenga sana na timu nyingi za Tanzania. Hawa wenzao wakawa wanapambana kufika pale. Wamefika pale walipo. Kwa hiyo upaswi kuongeza lawama, unapaswa kuongeza jitihada.
Ali Kamwe hapo link imekujaje?
Tena niulize swali mwandishi.
Ni kama Ali Kamwe.
No, Ali Kamwe kuna vitu vingi kama sikiliza, kuna vitu vingi Ali Kamwe mimi ni role model kwake.
Mashabiki, tuulize maswali. Mchambuzi,
Ndio. Ali, kwenye mambo 10 umeandika mambo 10 ya kwanza kabisa ya ngao ya jamii.
mpe mic, msogezee mic apate swali.
Ya ngao ya jamii. Umeandika kwamba yule mzungu ni Mandonga, mfano wa Mandonga, right? Kama sijakosea hivyo. Limefanyika tamasha la Azam hapa Azamka. Ingekuwa NB hili tamasha ungelipa jina gani? Ungeliandikiaje?
Ningeliandikiaje au ningelipa NB gani?
NB gani?
Ah. Bwana, mwenye swali lingine?
Mbona kata swali sasa?
Jibu tu hilo kaka.
Tujibie swali. Na kwa nini ulimwandika yule mzungu, kwa nini ulimwandika Mandonga?
Kwa hiyo nianze kule au sio?
Kwa nini mzungu wa Simba Dejan Djordjevic umemuita Mandonga mweupe? Mandonga nani? Kwa nini umemuita Mandonga?
Amos kimbie.
Bwana, ile ni NB tu, ni kibwagizo, ni test tofauti tofauti na miaka 4 sasa hizi.
Eh.
Kwa hiyo ni vitu vya utani utani tu ndugu yangu Abdul.
Umewatania.
Sio kama navyotania klabu nyingine, natania Azam, natania Yanga, natania Simba, kila timu inayoandikwa huwa inapata NB yake. Whether itakuchoma itafanya, lakini ndio huwa ni flavor pale. Kitu ambacho naweza nikisema hapa, Dejan Djordjevic sio mchezaji mbaya kama ambavyo watu wengi wameondoka wakifikiri hivyo. Changamoto pekee ambayo anaipitia kwa jinsi ulivyomtazama, ni mchezaji mzuri kwenye ku create space, anajua kutengeneza nafasi kwa sababu ana proper movement kwenye eneo la mwisho. Sasa wachezaji wa aina ile duniani kote, ili wawe na madhara, wanahitaji service, yani wanahitaji huduma nyingi za mipira kwenye eneo la mwisho. Sasa ndiyo kazi ya mwalimu kuchagua kama utatengeneza timu kwa ajili ya Dejan afunge magoli, kwa maana timu sasa imzunguke ku create nafasi nyingi kwenye eneo la mwisho. Kwa nature ya ligi yetu ilivyo, tukizungumzia wapinzani na miundombinu ambayo tuko nayo, ziko moment ambazo hautahitaji striker ambaye atahitaji service tu kwenye box. Hitaji striker ambaye anahitaji kugombea mipira ya juu, anahitaji kushinda mpira, kutengeneza second balls.
Kwa hiyo Dejan ukimwangalia kwa engo hiyo utaona kuna vitu anatakiwa improve kwa ajili ya kuadapt na mazingira ya ligi ambayo tuko nayo.
Kamwe malizia.
Lakini nishamalizia kaka.
Yes, Kamwe, hivi unaweza kumzungumzia Dejan tu mchezaji kwa dakika chache ambazo amecheza Dejan?
Cristiano Ronaldo alisajiliwa na Man United kwa mchezo mmoja ambao alicheza akiwa Sporting na United. Kwa hiyo tactical observation ya mchezaji haihitaji muda mwingi ku notice. Sisi tunakwenda kutazama mchezaji peke yake ana vitu gani. Ndio maana nimekwambia ukiangalia ile mechi hakupata huduma nyingi, alikuwa na touch mbili tu kwenye ile mechi, touch mbili au tatu. Lakini tumeangalia muda ambako Simba ilikuwa inashambulia alikuwa anafanya nini. Muda mwingi ulimwona alikuwa anajaribu kucheza nyuma ya migongo ya mabeki, kujaribu kutafuta zile through ball za viungo aweze kuscore. Moja ambao alipata ndio goalkeeper alicheza. Kwa hiyo ukipata vile unagundua ni mshambuliaji wa namna gani, anahitaji huduma za namna gani aweze kuwa na impact. Kwa hiyo kutokea pale kazi inarudi kwenye uwanja wa mazoezi. Mwalimu anamtengenezaje Dejan aweze kuwa na madhara. Sio wale wanasema sio unatengeneza mjumuiko wote kwamba ni atafeli au ata nini, hapana. Pale unachukua kama sehemu ya kusema nini tunakwenda kuimprove kwenye uwanja wa mazoezi aweze kufanya kazi. Kwa hiyo kwa mfano mchezaji Kipre Junior ameonekana leo, watu wote wamekubaliana ni mchezaji mzuri, si ndio? Kwamba mchezaji mzuri, ana movement nzuri, ana madhara kwenye eneo la mwisho hivi na hivi. Ni kwa sababu ya kile ambacho amekiwa. Even a second ukimpa tu mtoto utaona kwamba kuna kitu ambacho yuko nacho na tunahitaji kuboresha kitu fulani. Kwa hiyo kwa Dejan, kwa opinion yangu, sio mchezaji mbaya wa aina hiyo. Kuna changamoto anazipitia, kwanza kuadapt ligi yetu, mazingira ya nchi vile vile. Unajua hata kwenye mechi ukimwangalia body language yake ni kama mtu ambaye anacheza timu tofauti na wenzake. Hata communication ile engagement na wenzake ilikuwa haiko vizuri sana. Kwa hiyo kuna vitu vingi vya kuimprove kwenye technical issues mpaka aje kuwa na impact ya asilimia kubwa kwenye kikosi. Sababu unajua Simba wanakwenda ku replace washambuliaji wawili ambao wameondoa, akiwemo Meddie Kagere ambaye katika misimu minne amefunga magoli zaidi ya 60 katika michuano yote. Kwa hiyo haiwezi kuwa rahisi, yani huwezi kuja kwenye timu ambayo inamuondoa mshambuliaji namna hiyo alafu wewe usijadiliwe. Lazima kuna kitu utajadiliwa kwa sababu ya ambaye ameondoka. Angeondoka mtu ambaye ni kwa mfano Dani Selencom alivyoondoka, alafu ukaja wewe, matarajio yanaweza kuwa sio makubwa sana. Yikpe alivyoondoka Yanga bado watu hawakuwa, kwa sababu hakuna standard ya kumeasure, si ndio? Lakini ukija kwenye timu ambayo striker aliondoka 60 plus goals kwa misimu minne, lazima utaulizwa huyu ni mtu sahihi wa kuvaa hivi viatu, kwa sababu kuna alama imeachwa kwenye hiyo nafasi.
Sawa, swali langu la mwisho, miongoni mwa majina ambayo yanatembea sana kwamba unakwenda kurithi viatu vya Hassan Bumbuli ni wewe.
Unajua ukitengeneza tu uwanja kwa ajili ya festival, maana yake baada ya festival uwanja utakuwa Kwa hiyo
Taarifa hizi zikoje? Ni kweli umeonyesha nia hiyo ya kuhitaji nafasi hiyo?
Na tayari ushakuwa mwanachama.
nafikiri wanapaswa kuendelea kufanya vizuri.
Mimi nawashukuru ndugu zanguni kwa interview nzuri.
Kwanza inamfanya mchezaji atambue
Hivi ni kweli anaweza akaingia katika timu yenu ya Unga Unga Mwana?
inamfanya mchezaji atambue namna gani viongozi wanaamini katika kwa mashabiki.
Mashuti matatu goli 2 amewafunga Simba katika timu yenu ambayo juzi ilikula goli 4.
Kwa hili ni
Anaweza kaanza kikosi cha kwanza?
Timu gani?
Kuna ya nyie wachezaji kupeleka
Mayele iliyofungwa goli 4.
Huyu kashamaliza interview.